Sasa nami nashangaa kuniambia kwamba mke wako wewe amesafiri. Hapana, mkeo hajasafiri. Sawa, acha mimi niseme tu asante kwa kunipa hii taarifa. Nashukuru. Mimi nadhani nimekwambia na nimelifikisha hilo, ila nikuombe kitu, usitoke kwenye mudi. Hebu baki na huo mudi wako hivyo hivyo, tuangalie hii mechi. Unajua taifa leo lipo katika wakati mzuri.
Hey. Niambie ndugu yangu.
Vipi? Bora hata nilivyokuona. Hapa naombea umenikaa hapa. Sijui hata nani mwagie.
Usiniambie. Na hicho ndo ninachokufurahia wewe. Tukionana tu najua ushayakusanya huko. Ukiniona mwanao lazima uniletee. Nipe vitu, nipe vitu.
Au nikupe baadaye kazini kwako.
Unanipaje baadaye jamani? Kipolo siku hizi hakilali. Mwaga mambo na mimi nikayatangaze.
Sasa nikwambie udugu wangu. Nasikia kwambia mke wa Viva kwambia kafungiwa mtaa pili.
Wewe.
Eti nasikia kamwaga mumewe, anaenda mkoani kumwona bibi yake sijui anaumwa, ndio anaenda kusalimia. Kafungiwa.
Wewe jamani. Hizi taarifa ni za kweli au tunadanganyana?
Watu wananyimwa hela, so umbea sasa hivi umbea uko shetele shetele.
We. Jamani, huyo kibaba nani ambaye amejitwisha mzigo sio wake?
Umo. Cha Lamio.
Ah, wewe.
Ndio?
Ramio ni
Lamio.
Jamani. He! Mbona hizi taarifa zimekuwa njema asubuhi asubuhi kwangu? Yule bwana juzi amenifurukuta mimi yule. Kwa hili ambalo nimelipata hapa, sasa nina amani. Wazungu wanasema revenge, revenge atanikoma.
Pambe tu ndugu wangu.
Udugu, naomba nikushukuru. Mimi nawe tutaonana baadaye. Ah, mzee wa kazi. Vipi bwana?
Sawa sawa.
Safi kwema?
Kwema kabisa.
Aisee, huonekani.
Nipo ila majukumu kidogo ya kiofisi. Unajua Jumatatu mpaka Ijumaa unakuwa unakimbizana kidogo na mambo ya kiofisi.
Naona umevaa viatu hivyo na track, bila shaka ni mazoezi kidogo, mwendo mchaka mchaka.
Ndo kama nilivyokuambia, Jumatatu mpaka Ijumaa tunakuwa tuko ofisini, umekaa tu, ukitoka ofisini umeingia kwenye gari umekaa tu. Kwa hiyo at least unapata Jumamosi na Jumapili at least ukimbie kimbie ama utatembee mwili kidogo, viungo vikae sawa.
Na ni jambo zuri pia kwa sababu mara nyingi sana watu ambao mko maofisini mnakuwa mmekaa mmejiachia kwenye viti vyenu vya kuzunguka vile. Sasa mwili unakuwa umejiachiachia sana. Kwa hiyo unapopata muda wa kufanya mazoezi ni jambo zuri sana.
Yeah.
Na vipi kuhusu shemeji? Sijamuona siku mbili tatu hizi.
Shemeji yako hayupo. Hayupo, ameenda kijijini kidogo kuweka mambo ya kifamilia sawa.
Ni jambo zuri. Na kingine labda niseme shemeji, kwa jinsi ninavyomfahamu, sidhani kama atachukua muda mrefu, atarudi tu mapema, kwa sababu shemeji anakupenda sana. Na kingine nikupe hongera, shemeji ni mwanamke ambaye ukikutana naye ana heshima, ni mchangamfu na anaonesha kabisa kuwa mumewe unamjali sana. Kwenye hilo nikupe hongera sana. Mimi nilikuwa naelekea hapo kwa mama Mwajuma kuangalia chapati chapati tena hii kijua cha saa 4 hiki mwili ukae sawa. Napita hivi, wewe unaenda hivi?
Mimi mwenyewe naenda huku juu, lakini acha nifunge kwanza mlango wangu. Sawa?
Au sina mimi nipige tizi kidogo nikavae vae.
Ni wewe tu.
Mimi pumzi kisoda bwana.
Sawa sawa.
Mbona nifanye hivyo lakini Shinji? Kila nikikupigia simu upokei, message jibu mpenzi wangu. Kwani nimekukosea nini mamangu?
Sikia wewe. Mimi mapenzi yako kugandana gandana siyawezi. Mapenzi yako kufuatia fuatiana siyawezi. Si unanielewa? Nikionana na mtu wivu, mapenzi ya wivu mimi siyawezi kaka. Upo.
Usinifanyie hivyo Shindi, nakupenda mwenzio. Kama kuna kitu nimekukosea naomba unisamehe mamangu. Naomba nielewe kwa hilo.
Nimekwambia mimi na wewe basi. Mapenzi yako ya wivu wivu mimi siyataki. Upo?
Mimi nakupenda Shindi. Usinifanyie hivyo. Please.
Unanipenda?
Sana penzi.
Unanipenda?
Sana penzi.
Sasa sikiliza. Mimi kidude sikitaki. Tumenyelewa? Nataka iPhone macho hayo matatu.
Basi poa, ngoja nitakufosia mpenzi wangu.
Hapo ndo tunaelewana.
Ah, Shindi upoi. Ah, Shindi una mambo sana ise. Mimi nimekimbizwa na panga huko wangu, nikajua mtu ya kuza. Au niliona vibaya. Kile kifua kimejaa maua jamani. Ha! Shindi, mimi nilikuja nyumbani kwako, lakini kwa kuona kikao, mimi naomba tu niende. Muda mwingine nikipata nafasi nitakuja kukuona. Mambo kwa ushahidi.
Kwa hiyo mama.
Tutaelewana bwana.
Yaani wewe jamaa, yaani cha kwanza ushukuru kwa kuwa tunajuana kidogo, imeleta afueni kwako. Lakini la sivyo, kwa jinsi ninavyojifahamu, hey, ningeamwaga mingi sana juu yako. Unajua mimi nina visanga ndugu yangu, lakini sijawahi kufikia visanga ambavyo wewe umevifanya. Kwa lugha rahisi ambayo naweza nikaitumia, kisanga ulichokibeba safari hii kimekuzidi umri.
Unajua wewe mwanangu wewe, sikuwahi yani kufikiria kama wewe una maneno ya kanga kama Khadija Kopa. Yaani usizunguke, sawa? Mimi nawe tushamalizana. Unataka kunitapeli, simu yangu nimechukua. Sasa tukikutana njiani afu tunaanza kukuambiana maneno mafumbo, tunakuwa kama watoto kutoka Tanga, pwani pwani huko, mimi au mambo si mind. Go direct. Nini shida?
Unajua ndugu yangu, hii dunia ni fupi sana, ni tofauti na hata vile wewe unavyodhani. Umenielewa sijui? Kuna muda unajisahau kuwa sisi ni binadamu, kuna leo na kesho, na tumeumbwa kukosea, huwa tunakosea. Lakini wewe unachojisahau kuwa mtu anapokosea kidogo tu unafuta mazuri yake yote ambayo amekufanyia wewe. Tuchukulie tu mfano, mimi na wewe ni maswaiba. Kisanga ambacho nimekisikia kwako sasa hivi, kama kusingekuwa na huo uswaiba au nisingekuwa na ubinadamu, yani sasa hivi sijui ningekuwa nazungumza lugha gani, kwa sababu cha kwanza unafahamu fika kuwa mimi nina taaluma ya uandishi wa habari japo sijaajiriwa popote. Na unayoyafanya sasa hivi ndugu yangu, kila mtu ashaanza kupata taarifa, bado tu kuenea. Sijui kama unalifahamu vizuri. Waswahili wanasemaje? Mwana kulitafuta mwana kulipata.
Sasa oya Moxe, sikiliza. Unajua wewe ni mtoto wa kiume. Alafu watoto wa kiume mara nyingi sana tumeumbiwa kaba. Sawa? Mi kama hizo issue umezisikia kunihusu mimi ambazo unahisi kabisa zitaniingiza matatani, vunga bana, eh? Tuelewane yani vunga, nikaushie ndugu yangu. Sisi watoto wa kiume tulindane.
Hey! Ah, Ramio bwana. Mimi ndugu yangu kifua ninacho. Na hata vitu ambavyo nimevijaza kwenye kifua ni vingi sana kiasi cha kwamba nikisema nikusimulie wewe unazimia sasa hivi kama sio kufa kabisa. Na ushukuru Mungu maiki zangu sasa hivi mbovu. Zikianza kupona tu, yaani wewe nahisi sijui kama soko pa kwa mafuta. Hey, mimi ndugu yangu cha kukushauri sababu wewe ni ndugu yangu, sasa hivi ni wakati mzuri wa kulinda jicho lako. Angalia sana. Kitu unachokifanya ni ujinga kujiaminisha kwa watu hawajui. Shika hiyo.
Kipenzi, mimi bwana sitaki nifike nyumbani kwenu kwa sababu namfahamu kakako kidogo akili zake haziko vizuri. Na leo nimefanya kazi nyingi sana pale ofisini na wewe mwenyewe umeona. Nimechoka mno. Kwa hiyo sasa mimi nimeona tu nikutimizia ahadi yangu ambayo niliweka. Kisimu kisafi kabisa, kimeoshwa, kimeosheka, kinang'alang'ala, kinawaka. Simu imenyoka, hii namba mbamba haijalogwa. Hii hapa, hii mpenzi wangu, simu safi. Simu imenyoka, imewaka. Yaani mimi sina mbambamba kwenye hilo mpenzi wangu. Nilikuahidi na nimetimiza ahadi yangu. Chuma safi kabisa, iko kipya.
Baby, uliniahidi iPhone tena macho matatu. Mbona hii ni Samsung alafu macho mawili sasa?
Baby, kuna kitu hujakielewa unajua. Mimi nilikuagizia iPhone 17 Pro Max mpya kabisa. Umenielewa sijui? Sasa changamoto yake iPhone ambayo imekuja, nikaja kuigundua kuwa kuna condition haijakaa sawa. Alafu kuna fuse fulani hivi ambazo zinakaa kwenye fire extinguisher pale juu. Zinakuwa zina uwezekano mkubwa sana simu baadaye ikaripuka. Watu hawajui. Haswa kwa mtu ambaye anatumia kuchaji alafu huko anachat. Nikasema kuondoa hayo matatizo mpenzi wangu, nikuchukulie Samsung imenyoka nzuri, imewaka, hii hapo nyeusi. Na hiyo uzuri, macho mawili hayo yanaona vibaya mno. Ni nzuri sana. Na kingine sasa, hii kubwa kuliko kama ulikuwa hujui. Hii hapo ina filter ndani ambayo yenyewe ukijiwekea hivi pap, unajiona kama sio Beyonce basi Rihanna.
Sawa baby, lakini si haisumbui.
Haisumbui chochote, yani hiyo usumbufu ulete wewe. Yaani hiyo haina shida, haina changamoto yoyote mpenzi wangu. Sasa nahitaji simu mbovu kwako au simu ambayo najua itakusumbua baby.
Asante baby.
Hebu nisikilize basi mpenzi wangu. Hii simu haina tatizo, haina changamoto yoyote. Kuwa na amani. Sawa mpenzi wangu? Sawa. Na kingine kama nilivyokuambia mwanzo, nilitamani nije kwenu lakini ndugu zako wengine akili zao kidogo haziko sawa. Sio bwana kama namtukana lakini ndio hivyo. So mimi naomba tu niishie hapa, tutawasiliana sawa?
Haya, sawa.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Haya. Baadaye tutachat. Alafu usisahau kunicheki WhatsApp.
Haya.
I love you.
Love you too.
Ramio, nimekutana na Viva ni anakutafuta hatari na anaonekana ana hasira na sijui hata umemfanya nini.
Ananitafuta?
Ndio.
Em, subiri kwanza.
Yangu ni hayo tu.